Kumbe huyo aliyekuletea yeye ndo alikuwa kinara wa kuyazungumza hayo, na pengine anaweza kuwa mabaya pia. Epuka sana kumzungumzia mtu vibaya wakati kuna watu wengine pia. Hii inaweza kupelekea kupoteza uaminifu, kupoteza heshima na hata ule ukaribu ambao umejiwekea na watu. Unatusikiza ukiwa wapi? Karibu sana kusikiliza Roundabout ya Mjini FM. Mimi naitwa MC Power. Niko hapa na Josh Techtopia, ndugu yangu katika kazi. Yeye yuko hapa bwana, tukiwa tunahakikisha saa mbili tulizokabidhiwa tunakuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha pia. Matrix bwana leo kachimba.
Nashindwa kumpata, sijui yuko wapi.
Na mambo ni magumu sana.
Alikuwa anapigia vijana naona.
Jen Toka eh?
Unajua umri wao unafanana.
Kazi ipo kweli kweli. 17 dakika zimeondoka baada ya 11 kamili za jioni. Karibu karibia kama nilivyokufahamisha mpaka 1 kamili za usiku. Tunaitwa Mjini FM, kwetu ni kwako. Karibu sana, mwambie ndugu jamaa na rafiki popote alipo. Tunayo sababu, tunayo nia, lakini pia tunayo heshima kubwa. Kwa moyo mkunjufu tunaukunjua vyema kukwambia karibu sana ili safari iweze kukamilika. Nguvu kubwa tunayopewa na CRDB Bank, mabingwa kabisa wa huduma za kifedha Tanzania, benki inayomsikiliza mteja.
Yep.
Na unapochanja Josh kwa kutumia Tembo Card mara 30 kwa mwezi, inakupa nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kwenda kuangalia nini?
Ndio. Kombe la dunia.
Kombe la dunia bwana. Wewe tumia Tembo Card tu kufanya hivyo ili mambo yako yawe mswano kabisa. Kutokana na bidhaa yoyote ile ambayo unaweza kuinunua ukichanja kwa kutumia Tembo Card, inakupa nafasi nzuri kabisa kwa ajili ya wewe kwenda kuangalia kombe la dunia. Lakini pia wanahakikisha kwamba unapewa full accommodations kwa maana ya malazi, sawa Josh, mavazi na kila kitu ukiwa pale kwenye kuangalia kombe la dunia.
Ndio.
Umeshindwa kabisa, unaweza kupatiwa nchi 85 ya TV na smart TV, sio TV la kubonda remote.
Sio limradi kioo.
Smart TV ambayo iko full paid decoder, imeunganishwa kabisa.
TV.
Kwa hiyo umekosa kwenda, basi utatazama kwenye screen ambayo utapewa. Cha kufanya ni kuchanja tu kwa kutumia Tembo Card kutokea CRDB. Lakini pia benki, sim banking kimpango wako, hii inakusaidia wewe kuweza kushinda, kububudua mkwanja bwana. Kunayo milioni 10, milioni 20 mpaka milioni 30. Na hizi zinaweza kupatikana kwa wewe tu kwa kutumia sim banking kimpango wako kutokea CRDB. Mpaka wanafunzi wa vyuo vikuu na SUA hawajaachwa.
Wewe unapaswa na upendeta na sua wewe.
SUA. Mambo ya Boom Advance na miamala mingine ambayo unaweza kuifanya kutumia sim banking kimpango wako kutoka CRDB. Mwanafunzi unaweza kupata mpaka laptop, smartphone pamoja na tablet kutokea CRDB benki kimpango wako, na mambo yanakwenda hivyo. Josh bwana, unapoona CRDB unaona mipango mizima ya pesa. Yaani pesa inakuwa iko mbele hivi kama mfuko wa shati.
Sasa si benki.
Sasa kuna benki afu kuna CRDB.
Kuna benki?
Alafu kuna CRDB PLC pale kwenye Instagram. Kuna utofauti mkubwa sana.
Sawa bwana.
Na moja kati ya sifa kubwa za CRDB, customer care.
Huduma kwa wateja.
Enda namna hii kwenye dirisha la mdada amenuna kweli kweli, anatafuna Biblia mabiji yale. Unajieleza na kuangalia na kupandisha na kushusha. CRDB hamna mambo hayo.
Hapo kabisa.
Unakutana na tabasamu zito.
Asema wewe kuna vitu vingine unataka kuvitafuta wewe. Yaani mpaka umezingatia kwamba hapa dirishani hapa.
Niache basi. Kwa sababu kuna kuwaga na tabasamu kubwa kabisa. Bwana, unatupata kupitia 92.5 popote ulipo. Ukishindwa nenda kwenye simu yako, nenda kwenye Google, maana yake ni online, andika tu Radio Box, Radio Garden, Tune In, au lakini pia unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili tuweze kwenda sawa sawia sanjari. Lakini pia www.mjinifm.co.tz.
To TZ.
Bwana, mengi mazuri kabisa. Tuko vizuri maisha.
Tuko vizuri? Alhamdulillah.
Kuna kitu niliambiwa jana nikasema nitakufikishia.
Sasa uangalie unaponifikishia. Chuja kwanza, ulishaambiwa unapaswa kunifikishia.
Tutayazungumza baadaye bwana, lakini pia nikufahamishe tu kwamba tuko na ugeni ndani ya nyumba. Ugeni mzito kabisa ambao nimekuambia ukiuona huo ugeni Josh, basi jua kabisa umeona pesa. Ukiona huo ugeni umeona nini Josh?
Umeona fedha.
Umeona fedha ndugu yangu. Na maisha mengine yanaweza kuendelea, wewe akakushinda kwa sababu tu hujaamua wewe mwenyewe.
Ndio.
Kutokea CRDB, ugeni unapokuja huwa lazima kunakuwa na jambo jipya. Leo tunaye Farida Mbwana Hamza, yeye ni meneja mwandamizi wateja binafsi kutokea CRDB. Madam, karibu sana.
Asante sana, tuko vizuri, tunashukuru sana.
Tuko vizuri? Umeona tabasamu nilikuwa nakwambia?
Naiona.
Karibu sana kutokea CRDB leo. Umeongozana na nani na nani, na leo tuna issue gani kwa wateja wetu?
Asante sana, tunashukuru kuwa kwenye studio za Mjini FM.
Mjini FM. Ndio.
Ni furaha kubwa sana kwetu. Kwa hiyo kama ulivyosema, huu ni ugeni mzito kutoka benki ya CRDB.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi Farida nimeambatana na wenzangu kwa ajili ya kuja kueleza mambo mazuri tuliyokuwa nayo.
Mm. Okay.
Sasa naomba uniruhusu kila mmoja wetu aweze kujitambulisha na kusalimia.
Mm. Okay. Ehe, tuanzie kwa Madam Sekela. Nimelipatia jina vizuri.
Yeah, sana.
Na Sekela huwa ni maana yake nini kwa Kinyakyusa?
Sekela manake huwa ni furaha.
Sogelea microphone. Ni furaha eh?
Manake furaha.
Ah, ndaga mundu kwa kiala.
Yeah. Ena, ena.
Eti ena ena. Karibu sana studio za Mjini FM.
Asante, nashukuru sana.
Ndio. Mm.
Mimi naitwa Sekela Malakasuka, ni meneja ya mahusiano mikopo binafsi.
Mm. Mikopo binafsi kutokea CRDB.
Yes. Kutoka CRDB Bank.
Malizia hivyo kutokea CRDB bwana.
Kutoka CRDB Bank.
Utaweza akafikiri mikopo mingine ya mtaani akausha damu. Ni kutokea CRDB. Brother, karibu sana.
Asante sana MC.
Ndio.
Mimi naitwa Alan Wallace Mashanda, ni meneja mahusiano wateja binafsi kutoka benki ya CRDB.
Ndio. Okay. Madam Farida tumeshakutambulisha.
Asante.
Utarudia. Kaka mkubwa karibu sana.
Asante kwa majina, anaitwa Danford Mbogo.
Ndio.
Ni meneja mahusiano wateja binafsi kutoka CRDB Bank.
Okay. Okay. Brother
Oh, mimi naitwa Basil Michael.
Basil Michael.
Yes, meneja mahusiano wateja binafsi kutoka CRDB Bank.
Ndio. Kutokea CRDB pia. Sawa, basi nyosha makofi kwa CRDB bwana. Na wako hapa ndani kama nilivyokufahamisha mwanzo. Unapoona CRDB ni huduma za kifedha. Sasa nimesikia masuala ya mikopo hapa. Hii imekaaje?
Asante sana MC.
Mm.
Kwa kuanzia tu labda tungesema benki ya CRDB imekuwa ni kiungo muhimu sana katika kuchochea uchumi wa nchi hii, na tumetoa tukitoa bidhaa mbalimbali bunifu na bidhaa za kifedha kwa ajili ya watu binafsi, kwa ajili ya mashirika, kwa serikali, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Mm. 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 Okay.
Lakini benki ya CRDB inatambua kuwa kwa uchumi wowote na maendeleo ya nchi yoyote, ustawi wa wafanyakazi ni muhimu sana, kwa maana kwamba wafanyakazi, watumishi wa umma na wale ambao wako sekta binafsi, basi hawa ndio chachu ya maendeleo.
Mm. Sahihi. Mm. Mhm.
Sasa kwa kutambua hilo, benki ya CRDB tumekuwa tukitoa bidhaa mbalimbali bunifu, bidhaa za kifedha kwa ajili ya wafanyakazi wote nchi nzima, wale ambao wameajiriwa na serikali na wale ambao wameajiriwa kwenye sekta binafsi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Bidhaa ni nyingi na baadhi yao ni kama vile akaunti za mishahara, mikopo binafsi na mikopo ya nyumba.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hilo ni kubwa sana. Sasa kwa nini leo tuko hapa?
Ndio.
Leo tuko hapa, tumekuja na mpango kabambe.
Mm.
Tumekuja na kampeni ambayo kampeni hii ni mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa serikali.
Aha. Ndio.
Na kampeni yetu hii inaenda kwa jina la Kopa Kimpango Wako.
Kopa kimpango wako.
Kopa Kimpango Wako. Kwa nini Kopa Kimpango Wako?
Mm.
Tunatambua kwamba kila mtu ana mipango yake ya maisha.
Mm.
Sasa kama benki ya CRDB hatutaki kuvuruga hiyo mipango yako. Kwa hiyo tumekuja na utaratibu mzuri kabisa ambao unamwezesha mfanyakazi wa serikali, kwa maana mtumishi wa umma, kuweza kufurahia hii bidhaa tunayokuja nayo.
Okay. Mm. Ndio.
Ndiyo. Sasa hii kampeni yetu ambayo tunakuja nayo, kampeni ya Kopa Kimpango Wako, itaenda kwa muda wa miezi mitatu, kuanzia mwezi huu wa 6 mpaka mwezi wa 8.
Mm. Okay. Wa 6 mpaka wa 8.
Mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8.
Ndio.
Na imebeba nini sasa?
Ndio.
Tumekuja na maboresho makubwa sana ambayo yanawalenga wafanyakazi wa umma.
Mm.
Boresho la kwanza kubwa tulilolifanya ni kwamba kwenye kiwango cha kuchukua mkopo, kwamba sasa hivi kiwango cha mkopo kimeongezwa kutoka milioni 250 ambayo tulikuwa tukitoa awali, lakini sasa hivi mfanyakazi wa serikali au mtumishi wa umma anaweza kuchukua mpaka milioni 300 kwa wakati mmoja kabisa kabisa kabisa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Haki ya Mungu. Wewe. Aise?
Na boresho la pili ambalo tumelifanya ni kwamba tumeongeza muda wa kurudisha ule mkopo, kwamba awali tulikuwa tumeweka utaratibu Kwamba mtumishi wa umma akichukua mkopo basi anaweza akarudisha ndani ya miaka 10.
Ndio. Ule mkopo eh. Mm.
Lakini sasa hivi tumeongeza muda kwamba anaweza akarudisha mkopo ndani ya miaka 12.
12.
Ndiyo. Na kama hiyo haitoshi, sasa kubwa zaidi tulilolifanya ni kupunguza riba.
I see. Okay.
Tumepunguza riba kutoka 17% kuja 16%.
Okay.
Sasa unaweza ukaona hii kampeni yetu ni ya kipekee mno.
Ni kabambe, sio tu ya kipekee, ni kabambe. Kwa sababu kwanza kuongezewa muda maana yake unakuwa na room kubwa sana Josh ya kujitafuta ili kuweza kurudisha.
Ndio.
Ukiacha hivyo pia riba inapungua, ina maana kwako inakuwa ahueni, unaweza kupambana na ukarudisha kwa wakati. Jambo jema sana, na hii ni CRDB peke yake Josh.
Of course, sijakupinga hapo kabisa.
Enda sehemu nyingine unapata mawazo mpaka moyo unadundia huku na
Ndio masuala unapiga simu, mimi sipokei namba ngeni bana. Sipokei namba ngeni, kumbe.
wanasema kuna zile taasisi za mikopo, wale wahamasishaji wanaohamasisha kuja kwamba bwana njoo bwana maafisa mikopo, wanakuwa wana sura nzuri, kama ni vijana ni handsome, kama ni mabinti wazuri, wako smart, mpaka unashawishika kuchukua. Hao wanaotumwa kuja kufuatilia makamanda. Ndio.
Sasa kama nilivyosema, kampuni yetu hii ni ya kipekee. Na kwa nini tunasema ni kipekee?
Ndio.
Inawalenga watumishi wote wa umma, wale ambao tayari ni wateja wa CRDB na wale ambao bado hawajawa wateja wa CRDB.
Ndio.
Kwa maana haijalishi wewe sasa hivi ni mteja wa CRDB au si mteja wa CRDB.
Ndio.
Kwa wale wateja wa CRDB tunasema mcheza kwao hutunzwa.
Aha.
Tumejiandaa, tuko tayari kukuhudumia. Lakini wale wateja ambao wanahudumiwa bado na benki nyingine, basi familia ya benki ya CRDB tunasema karibuni nyumbani, tuko tayari kukuhudumia.
Hapo kwenye mcheza kwao hutunzwa Josh ndo pazuri hapo. Na ile mipango yako ulikuwa unaniambia ndo pahala pake.
Maana ukiwa mteja ushasikia miaka 12. Miaka 12 unajua mtoto anakuwa hapo.
Kabisa. Mpaka anaanza kwenda shule ndo unakuja kumaliza loan yako.
Nikichukua sasa hivi na hesabu 12 years hapo, raha tupu bwana.
Sawa. Brother Basil, eh?
Alright.
Alan, Basil ni huyu huku. Kweli. Kwa nini Basil imekaa kichwani? Inawezekana ni kuna kaundugu fulani.
Tumuulize McDonald bwana.
Naambia umemruka Danford yani.
Yaani nimeruka huku nimeruka huku mpaka kwa Basil. Karibu sana brother. Tuna nini leo?
Oh, thank you. Kwa upande wa CRDB tuna mikopo ya nyumba pia kwa watumishi wa serikali pamoja na watumishi wa sekta binafsi.
Ndio. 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 Kwa kina sisi sasa.
Yes. Ambapo kwa watumishi wote wa sekta binafsi na sekta ya umma wanaweza akakopa mkopo kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba. Yes.
Okay.
Unahitaji la kujenga nyumba, unaweza tukakukopesha kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba yako, lakini pia kwa ajili ya kuboresha nyumba, makazi yako yalikuwa hajakaa vizuri, kuyamalizia, unaweza ukakopa pia.
Okay.
Lakini pia kama unahitaji kununua nyumba, tunakukopesha.
Kweli?
Yes.
Josh anavyotingisha kichwa kuna kitu kakipata. Haya mambo ni ya kweli?
Haya mambo ni ya kweli kabisa na yapo CRDB tu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu ili waweze kuja kupata au kuchangamkia hiyo fursa ambayo tunayo.
Okay, kwa mfano mimi nikisema na huu mkopo wa kutaka kujenga nyumba, natakiwa nifuate hatua gani?
Okay, kitu kikubwa ambacho natakiwa kufanya ni kama ambavyo tayari ni mwajiriwa tayari, takiwa na salary slip, ile hati ya mshahara, ambapo tutaangalia kulingana na mshahara wako unaweza ukapata kiasi gani.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Yes, lakini pia kitu kingine ni lazima kiwanja chako kiwe na hati ya makazi.
Okay.
Yes. Tutakupigia hesabu, tutaangalia unachohitaji na unachotakiwa kwenda kujenga pale, tunakukopesha.
Okay.
Lakini pia kwa kuongezea muda wa mkopo wa ujenzi tunaenda hadi miaka 20.
Ndio. Aha.
Yes, ni muda mrefu, muda mrefu. Lakini riba zetu ni 14%.
14.
Yes, kwenye mikopo ya ujenzi.
Okay. Okay.
Yeah, na maximum amount ya kukopa nakopa hadi bilioni 3.
Yes, nyumba ndoto zako wewe.
Haya bwana. Sasa nataka niseme nini tena?
Brother, karibu sana.
Asante, nakushukuru sana MC.
Ndio.
Na kama walivyotangulia kusema wenzangu, sisi kama benki kinara wa ubunifu, sisi tuna bidhaa nyingi kama alivyotangulia kusema bosi wangu, lakini haya yote ambayo wanazungumza wenzangu huwezi kuyapata bila kuwa na account.
Naam. Ndio.
Na ameongelea kwenye kukopa kimpango wako, ni lazima uwe na account.
Ndio.
Na hii tunayo account special kabisa kwa ajili ya wafanyakazi ambayo inaitwa account ya mshahara.
Sahihi.
Kwa hiyo najua mwenzangu Danford ataizungumzia vizuri kopa kimpango wako, lakini ninachotaka niwaambie wasikilizaji wa Mjini FM ni kwamba tuna akaunti nzuri ambayo itawafaa, ambao akija benki ya CRDB popote, au kama hana muda wa kwenda tawini anaweza yeye mwenyewe kwenye simu yake akajifungulia.
Okay. Ndio.
Ndio maana tumerahisisha maisha, sio lazima uje bank, kila kitu ni kimpango wako.
Okay. Okay. Sawa. Mr. Danford.
Naam.
Hebu tudadavulie vizuri hapa.
Sasa nashukuru sana MC.
Ndio.
Tukirudi kwenye campaign,
Naam.
Farida hapa amezungumza mengi kuhusiana na kampeni, ni kitu gani ambacho CRDB tumeweza kukiboresha na vile vitu vizuri ambavyo vimezungumziwa kuhusiana na maboresho ambayo tumeyafanya hapa.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa kuongezea hapo, mtu anaweza kujiuliza nanufaikeje sasa na huo mkopo au naupateje huo mkopo ambao tumeizungumza hapa.
Na huo mkopo. Sahihi.
Ni rahisi sana. Mtumishi wa umma kwa sasa wamerahisishiwa kwa kiasi kikubwa sana jinsi ya upatikanaji wa mkopo. Tukirudi miaka miwili mitatu nyuma, ilikuwa unapozungumzia issue ya mkopo ni process.
Ah, kabisa.
Yaani kwamba mtu anajiandaa kabisa kwamba nataka kwenda kufanya process ya kuomba mkopo.
Mkopo, ndio.
Lakini kwa maisha ya sasa hivi kupitia CRDB Bank hiyo process imerahisishwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Hamuhitaji hata kufanya movement ya aina yoyote ili kuweza kuprocess huo mkopo. Kiasi chochote mpaka shilingi milioni 300. Mtumishi wa umma anaweza akaomba akiwa sehemu yoyote na wakati wowote.
Yoyote.
Na uzuri ni kwamba hiyo pesa ndani ya masaa 24 huo mkopo utakuwa Yes.
Within 24 hours. Kweli?
Maximum masaa 24, lakini unaweza kupata hata ndani ya masaa mawili hela akawa amepata.
Kwa hiyo walimu hapa, madaktari, mahala pao hapa.
Usiogope hiyo.
Hii ni sehemu sahihi kabisa ya kutatua changamoto zake za kifedha. Pale.
Mimi nikitoka hapa naanza na dada yangu. Mimi najua na commission.
Usiogope, usiogope. Usiogope.
Ndio, ndio bwana.
Lakini cha kuongezea hapa kwenye upande wa serikali tuna makundi ya aina mbili.
Ndio.
Kuna makundi la kwanza ambao nasema ni watumishi ambao wamekuwa registered number ambao wanalipwa kutoka serikali kuu.
Ndio. Okay.
Lakini tuna kundi la pili ambao wao bado wanalipwa katika utaratibu wa zamani. Kwa kundi la kwanza wao wanaweza kupata mkopo kupitia portal ya utumishi ambayo inaitwa ESS, Employee Self Service Portal, ambao ataingia pale na najua wengi wao tayari wameshafanya registration, wanaifahamu hii portal.
Okay. Ndio. ESS. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni just kuingia na kwenda kuitafuta CRDB pale, atabonyeza, ataweka kiasi anachokihitaji, atatuambia yuko mkoa gani.
Ndio.
Kwenye mkoa pale ataona wilaya ambazo zipo kwenye mkoa husika, atachagua tawi ambalo lipo kwenye wilaya au mkoa aliochagua.
Okay.
Moja kwa moja prosesi za benki zitafanyika instantly. Kwa hiyo haina haja ya kwamba ukichagua tawi fulani, labda nimechagua Uyole branch, basi ninatakiwa nianze kumtafuta afisa wa Uyole.
Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja atapata notification kwamba Danford ameomba mkopo somewhere na atauprocess instantly.
Yaani dadangu yuko Mbeya huko kuna umetaja Uyole. Ndio maana namwangalia yule bwana nacheka. Sawa bwana. I say Josh, una jambo. Mimi nakuona kuna kitu unatatarika nacho. Uliza bwana.
Yani kwa sababu ni vitu fulani, vitu vizuri, nasikia vitu vizuri kwa sababu tukiwa kama vijana ndio tunapambania tufikishe ndoto zetu au tu achieve ndoto zetu.
Uliza bwana. Hey.
Unapata ofa kama hii ya mkopo ambao muda umeongezewa, lakini pia unaweza ukakopa hivi ukaenda ukajenga kabisa up to 3 billion umesema, si ndio? Inategemea tu na unachokiingiza, si ndio? Ni advantage nzuri sana, maana yake unaishi bila uoga, bila uoga.
Sahihi.
Cha msingi tu wewe muombe Mungu uwe mzima basi. Fanya kazi kwa bidii, omba uzima. Huo mkopo utalipika taratibu.
Bas.
Si unafanya kazi, wewe si mwajiriwa, pesa itarudi tu.
Kwa hiyo dada Sekela pale Mbeya, walimu wachangamkie fursa.
Ya, Mimi napenda kuongezea hapa kwamba ndugu zangu kule Mbeya sitaki wawe wanyonge.
Mm.
Sogelea microphone wakusikie vizuri eh.
Napenda kuongeza kwamba ndugu zangu kule Mbeya wasiwe wanyonge, kwa sababu kuna huduma nyingine pia tunatoa inaitwa salary advance.
Ndio. Ndio.
Okay.
Huu ni mkopo ambao mtumishi anaupata muda wowote kwa kutumia simu yake ya mkononi.
Mm.
Ndio.
Simu smartphone au simu ya kawaida.
Ndio.
Mm.
Ni kiasi cha kuchukua tu simu yako na unauomba muda huo huo, badala ya kwenda kwenye mikopo umiza. Sisi tunamkwamua, anaomba hadi shilingi milioni 3.
Ah, okay.
Ndio. Anaomba milioni 3 mkopo.
Kwenye salary advance hiyo.
Yes,
Yeah.
Ndio.
inaitwa salary advance. Unaupata hapo hapo bila kupitisha kwa mwajiri. Unaomba kwenye simu yako na kuupata instantly.
Okay.
Ndio.
I see. Jambo jema kabisa ile. Madam Farida, tunasakafia sakafia vipi hapo? Maana tayari napata mchecheto kwenye mikopo.
Eh.
Mambo ni mazuri kutoka benki ya CRDB. Kwa hiyo unaweza ukaona akaunti yetu ya mshahara kwamba hapa tumekuja tuna mikopo ambayo tumekuja na kampeni kabambe ambayo tumesema kopa kimpango wako.
Ndio. Ndio. Kopa kimpango wako.
Lakini wakati huo huo bado tunampa akaunti ya mshahara ambayo ina manufaa makubwa sana.
Ndio.
Lakini wakati huo huo ukiwa na akaunti ya mshahara benki ya CRDB,
Ndio.
Mm.
sasa hii ni mahususi kwa wale ambao mishahara yao itakuwa inapita benki ya CRDB. Sasa hao ndio wataweza kupata salary advance.
Okay.
Ah, wakina sisi bwana.
Hao ndio wataweza kupata salary advance ambao tunasema huu ni mkopo wa muda mfupi kwaweza kujikwamua na dharura yote ambayo inaweza ikajitokeza.
Advance ndio.
Lakini sasa nafikiri pia tungemruhusu Danford kidogo, maana wakati ule anazungumza na mimi nilikuwa namsikiliza kwa makini.
Unajifunza jambo pia.
Hapana, nataka tu mteja wetu na wasikilizaji wetu waipate vizuri, kwa
Ndio. Okay.
Mm.
sababu alizungumzia kwamba kwenye wafanyakazi wa serikali tuna makundi mawili.
Ndio.
Kuna wale ambao wanaweza wakatumia mfumo wa ESS,
Ndio.
Mm.
lakini sasa wale ambao hawawezi kutumia mfumo wa ESS watafanya nini?
Wanafanyaje? Mr. Danford, karibu sana.
Asante. Nashukuru kwa kunikumbusha la Farida. Tukienda kwenye kundi la pili tumesema kwamba haya maboresho yamewagusa wote, ambao huyu kundi la kwanza ana uwezo wa kupata moja kwa moja kupitia ile poto ya ESS, lakini tuna ile kundi la pili ambao wao kulingana na utaratibu tutawaomba bado tuendelee kuinteract nao kupitia matawi yetu ambayo tunayo kila engo ya nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atapita pale, tutamfanyia hesabu and then atatujazia form na kutuambia na kumwambia kwamba unapata kiasi fulani, na atatujazia form wenzeni kuweza kumprocesia.
Okay. Ndio. Okay.
Lakini pia haiondoi hapo muda wa kuweza kupata ule mkopo, naye tunamhakikishia pia tunaweza kumaccommodate ndani ya masaa 24 tangia ameleta application yake kwenye matawi yetu.
Okay.
Hao wote wawili kwa maana ya kundi la kwanza, kundi la pili, azon kwamba ni wateja wetu, pia ni wanufaika kwa hiyo huduma ya mkopo wa dharura.
Mapema kabisa. Na kundi la pili.
Kwa hiyo utapata ule mkopo mkubwa ambao tumesema unaweza kupata mpaka milioni 300
Ndio.
Mm.
ndani ya masaa 24, lakini pia azon kwamba ni mteja wetu na unalipiwa mshahara CRDB, utaweza kupata hiyo emergency loan ya
Mm.
Okay.
mpaka milioni 3, ambapo sasa hiyo ni kibonyeza tu imeingia
Akaunti yako.
kwenye akaunti yako.
Okay.
Na kuna njia mbili amezungumza Madam Sekela pale. Kuna ile ya kubonyeza nyota 150 nyota 03
Nyota 03.
03 alama ya reli ndio.
reli, ukaingia pale ukachagua mkopo, utaweka kiasi unachokihitaji, ukabonyeza okay, utapata notification moja kwa moja kwamba kiasi hicho kimeingia kwenye akaunti yako.
Okay, kwenye akaunti yako.
Au ukaamua kutumia ile application, sim banking application, ukiingia pale moja kwa moja utaona mkopo itakuonesha pia
Sehemu.
Ndio, ndio.
wewe kulingana na mshahara wako unaweza kupata mpaka kiasi fulani. Ukibonyeza pia inaingia moja kwa moja. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuwarahisishia wateja wetu, si benki tu na benki, lakini pia ni benki ambayo inatoa solution kwa wateja wetu, badala ya kuondokana na ile ya kwamba niende sehemu Kujielezea matatizo yako ndio kule.
Mm.
Maswali mengi kweli kweli.
Mwisho wa siku mtu anakuambia sina. Sisi CRDB tunatoa suluhisho ya hayo matatizo.
Sahihi.
Yes.
Bwana, shukrani sana kwa kumalizia malizia. Naanza huku mpaka mwisho. Madam Sekela basi anavyouma meno. Kwa kumalizia, unawaambia nini wateja wa CRDB?
Kwa kumalizia, mimi napenda kuwakaribisha wateja wote wa CRDB ambao wana benki na sisi na hata ambao hawabenki na sisi waje kutumia huduma zetu.
Ndio. Ndio.
Tuna mikopo rafiki kwa watumishi wa serikali na watumishi binafsi.
Sawa.
Wote tunawakaribisha. Tunataka kuambia kwamba CRDB hatutaki watumishi wawe wanyonge. Kwetu sisi unyonge basi.
Mwisho kabisa.
Mwisho kabisa, karibuni CRDB. Mtakutana na watu wa huduma, tunatoa huduma vizuri na mtafurahia huduma zetu.
Ndio.
Asanteni.
Sahihi. Josh, huyo ni Madam Sekela. Brother.
Yeah, so na mimi naungana na wenzangu kuwakaribisha wasikilizaji, lakini pia na wateja wetu, hata wale ambao sio wateja waweze kuja benki ya CRDB.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba tuna akaunti nzuri ambayo itakuwezesha kupata hizi huduma za mikopo na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wakaribie eneo lolote, kimpango wako, akaunti yake anapata ndani ya dakika zisizozidi 2, akaunti yake na kadi yake nzuri kabisa ataweza kupata na kuendelea na matumizi. Lakini kikubwa kama alivyosema Sekela, sisi huduma zetu ni nzuri muda wowote.
Naam.
Tuna application nzuri ya sim banking ambayo ukiwa nyumbani mahali popote unapata huduma. Kwa mimi nawakaribisha sana wasisogee benki ya CRDB.
Yaani kama hauna akaunti ya CRDB, popote unapotusikiliza wewe amini kwamba kuna kitu ambacho kinakupita. Na nisikilize mimi uniamini, siku zote ninapokuaminisha jambo ujue ninaenda kama nabii wa bei ya jioni kabisa.
Na wewe unatoka Mbeya? Kweli hatuwezi kupinga.
Fungua akaunti ya CRDB ili mambo yako yaweze kwenda vizuri kabisa. Madam Farida, kwa kumalizia malizia.
Asante sana. Asante sana, tunashukuru kwa kupata wasaa huu.
Ndio.
Mimi kubwa naweza nikasema ni rai yangu. Ni rai yangu kwa watumishi wote wa umma kama nilivyosema awali.
Naam.
Wale ambao ni wateja wetu tayari wa benki ya CRDB, naomba tunarudia tena, mcheza kwao hutunzwa.
Cheza kwa utunzwa.
Na hii ina maana kubwa mno kwa mila na desturi zetu. Na kwa wale wateja watarajiwa ambao kwa sasa hivi wanahudumiwa na taasisi nyingine za kifedha, basi sisi tunasema kwamba wakati mshahara wako bado unapita benki nyingine, hii fursa isikupite.
Ndio. Sahihi.
Sawa, wakati huo unajitafuta ni jinsi gani naweza nikahamisha akaunti yangu ya mshahara. Yani tunakuruhusu ufurahie kopa kimpango wako wakati huo unafanya haya mambo mengine taratibu. Kwa hiyo haina ulazima kwamba lazima akaunti yako iwe imehamia CRDB ili uweze kunufaika na kopa kimpango wako. Lakini baada ya hapo tunakushauri vizuri sana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna salary advance.
Yeah.
Unajua dharura huwa haibishi hodi, inaweza ikatokea wakati wowote.
Kabisa. Sahihi.
Sasa ili uweze kunufaika na salary advance, sasa hapo tunasema inabidi mshahara wako lazima upite benki ya CRDB. Kwa hiyo haya ni mambo mazuri na watu wananchi nasema wasiogope. Unajua ile dhana mtaani kidogo tunaambiwa mikopo ni mibaya, mikopo haifai, lakini kwa ukweli kabisa tunasema kwamba mikopo haina hatia.
Ndio, ndio.
Sawa? Naomba MC nikupe mfano.
Naam.
Nikichukua milioni 1 ya mshahara wangu nikiiweka hapa, halafu nikachukua mkopo wangu wa milioni 1 nikauweka hapa, wakati huo nimekutoa nje, halafu nakwambia MC ingia.
Ndio. Ndio.
Ukishaingia na kuuliza upi mshahara upi ni mkopo, utaweza kuniambia?
Siwezi kujua.
Kwa hiyo zote ni fedha. Kinachofanya mkopo uwe mbaya ni matumizi, kwamba nia yangu ni nini, lakini ile fedha niliyoipata kutokana na mkopo nimeitumiaje?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mkopo mbaya. Sisi kitaalam tunasema kuna mkopo wenye manufaa na usiokuwa na manufaa. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema useful loan and useless loan. Kwa hiyo inatokana kwamba umeutumiaje, lakini fedha inayotokana na mkopo ni mbegu ambayo unaweza ukaipanda na ikakuletea neema kubwa sana. Kwa hiyo tunawaambia watumishi wote wa umma kwamba hii ni fursa adhimu sana na vitu vizuri havidumu milele.
Sahihi. Ndio.
Tumesema kampeni yetu ni ya miezi 3, kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 8.
Mpaka wa 8.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuwahudumie.
Josh, umesikia yale mambo yako ya kuupa mwili pole? Ndio shida inapoanzia hapo.
Naanzia leo.
Yaani
Nishaambiwa Chini ya masaa 24, ikienda sana masaa 24. Kwa leo Ijumaa, kesho Jumamosi, nakopa leo Ijumaa.
Unapewa mkopo.
Mpaka kesho muda huu pesa tayari ishaingia. Na uhakika vitu vya juu.
Inashauriwa unapotaka kufanya mkopo, kama unataka kufanya biashara ama kitu kingine chochote kile, hakikisha mkopo wako unautumia pale ambapo ulikuwa umepanga kuutumia. Punguza matumizi mengine ambayo hukuyapanga mwanzo. Pesa ina kiwewe. Yaani kawaida ya pesa huwa ina kiwewe. Mimi leo hii naweza nikawa sina kiasi fulani, halafu nikawa na mipango mingi sana kichwani. Smart kabisa. Pesa hii hapa mezani. Ile mipango yote inayeyuka. Robo tatu nzima ya mkopo natumia kwenye vitu vingine. Na hiyo ndo sababu ya watu wengi kushindwa kurejesha ama kuanza majuto.
Wengine.
Ndio hicho ambacho anakisema Madam Farida. La kwanza. La pili, Madam Farida ana lafudhi ya utangazaji. Na asingekuwa benka, asingekuwa mtu wa banking, tungekuwa naye hapa.
Tungekuwa naye hapa.
Ungekuwa unakaa kwenye kiti kile pale.
Kweli.
Kwa hiyo hongera sana kwa sababu una lugha fulani
Yeah.
Labda huu ni mwanzo wa kujua kipaji changu kingine ambacho nilikuwa sikijui.
ya utangazaji. Umesikia katumia neno wasaa.
Yani calmness, composure, safi kabisa.
Katumia neno rai. Alibakisha yamkini tu.
Misamiati migumu migumu.
Kwa kumalizia brother.
Asante sana MC.
Ndio.
Cha kumalizia ni kuwakumbusha wateja wetu, kwa maana ya kwamba benki ya CRDB tumeleta hiyo fursa ya watumishi kuweza kupata mikopo kwa urahisi.
Naam. Ndio.
Hii fursa tumesema ipo kwa miezi mitatu.
Sahihi.
Rai yetu kwa Watanzania au watumishi wa umma kutengeneza mipango iliyo sahihi, tuitumie benki yetu ya CRDB ili kuweza kutimiza hayo malengo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kama tunahisi kwamba malengo yetu tuna wasiwasi nayo, sisi tuna mtandao mpana wa matawi na kila tawi lina maafisa mikopo wapo pale.
Ndio.
Wale maafisa wanaweza kutupa ushauri wa kile ambacho tunaenda kukifanya.
Ndio.
Wana utaalamu huo na uzoefu wa kutosha, ili kiasi kwamba unapokuja kuchukua pesa uipeleke sehemu sahihi, lakini pia iende kutimiza yale malengo ambayo umekusudia, kwa sababu mwisho wa siku pesa unayoichukua pasipokuwa na malengo ni rahisi sana ile pesa potea.
Ndio. Kupotea. Ndio.
Na lengo la CRDB ni kuhakikisha kwamba tunakuwa au tunamtoa mtumishi kutoka pointi moja iliyopo kwenda
Kwenda point nyingine.
Sehemu
pointi nyingine ambayo ina improvement kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Sahihi.
Hatupendi kuona mtumishi kupitia mikopo yetu anapata stress.
Anaingia kwenye maisha msongo wa mawazo.
Yes, ndio maana tunasema kwamba upate mkopo kwa urahisi, lakini pia tunaomba mikopo ile iende kutumika kwenye malengo mazuri, ili kesho na kesho kutwa basi awe mfano mzuri kwamba kupitia CRDB nimefanya 1 2 3.
Ndio. 1 2 3.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana watumishi wa umma ili waweze kunufaika na hii fursa ambayo tumeileta.
Sahihi. Kwa kumalizia ndugu yangu katika kazi.
Asante MC.
Ndio.
Cha kumalizia ni kuwakaribisha sana watumishi wote kuja kupata mikopo hii ya nyumba ili waweze kutimiza ndoto zao.
Ndio.
Mtumishi, ulikuwa unajenga nyumba, ulikuwa una mpango wa kwenda kununua nyumba, tunakupa mkopo kwenda kutimiza hilo na kuweza kufanikisha ndani ya muda mfupi kabisa, kuliko kusubiria miaka 10, miaka 20, wewe unadunduliza unajenga kidogo kidogo na saa nyingine nyumba isiishe.
Kweli.
Sisi CRDB tunakuhakikishia ukija kwetu tutakupatia mkopo ambao utaenda kumaliza nyumba yako na kutimiza ndoto yako.
Sawa, hawa ni CRDB. Unaweza kuwafuata kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kama pale Instagram ni CRDB PLC Tanzania, na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Hizi details nafikiri pale kwenye page yenu pia zipo, si ndio eh?
Yeah.
Inakuwa nzuri sana ukapitia vyema kabisa, na sisi tutaendelea kukuhabarisha kadri siku zinavyozidi kwenda ili mkopo kama huu usikupite. Mimi naitwa MC Power. Nashukuru sana kuwa na nyinyi leo. Ndugu yangu pale anaitwa Josh Techtopia, ni mtaalamu sana wa mambo ya teknolojia. Kwa hiyo mnapoona mmekwama kwenye teknolojia baadhi ya mambo mnaweza mkamuona mtu makini kabisa. Huyu bwana anaitwa Mr. Razaki. Yeye ndo bingwa kwenye hicho anachokifanya na mengine makubwa makubwa kabisa. Yeye ndo anahakikisha duniani tunaonekana, sio tu kusikika, tunaonekana huko duniani. Bwana. Kwa hiyo karibuni sana, kama nilivyosema kwetu ni kwako ndo kauli mbiu yetu. Kwa hiyo nikisema Mjini FM tutaitikia kwetu ni kwako. Mjini FM
Kwetu ni kwako.
CRDB, kopa kimpango wako.
Hii naomba irudie.
CRDB, kopa kimpango wako. Haya, asanteni sana kwa muda wenu kwa kweli. Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Haya, hapa ni nyumbani kwenu bwana.
Asante, shukran sana.